Mabeseni alisema anakuja kuchukua pointi 3 kwangu. Hivi toka lini naye Muha naye akajua mpira? Ndio maana unaona niko na beseni hapa. Kwa hiyo kama alikuwa anategemea achukue pointi 3 muhimu biashara kwenda kukopesha mabeseni imemshinda. Mwambieni watu ashalalua chuma 2 kwa buyu. Mimi nimemtwanga kidude kimoja nataka nimwache samani, lakini anakuja kujirudishia kwa baba. Toka lini baba akarudishiwa kofi? Kwa hiyo unaona nishamwamba mbele. Sisi tunachokihitaji sisi ni pointi 3 muhimu. Ila mimi najua kuna minong'ono mingi itakuja, sijui kocha kafanyeje. Anajiona kama ni kocha, basi aenda akachukue kazi pale Yanga awe kocha yeye. Sisi tunachojua tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu na tayari tushana mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Hivyo naongoza ligi kuu Tanzania ni nani? Nilianza na tulikuwa tunalingana na Azam pointi 31 31 tulipotoa sare na Kagera, tumekuja na Dodoma Jiji tukaongoza ligi kwa pointi 3. Sasa hivi tunaongoza ligi kwa pointi 6. Alafu bado tena kuna mpuzi mmoja bado analalamika kocha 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 kafanyeje? Kwa hiyo sisi tunachokuwa tunakuja hapa Chamazi ni kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Yanga imeshinda haijashinda?
Imeshinda.
Kwani hivi akipumzishwa Pacome, akimleta akipumzishwa Pacome, akipumzisha Khalid Aucho, akileta wengine, wale wote ni wachezaji wa nani?
Wa Yanga.
Wa Yanga. Na aloa sajili ni nani?
Yanga.
Sasa wewe kama kwa unajua kusajili, kwa nini usingeenda pale klabuni ukaenda ukaombe wenyekiti ule na huyo mtu ambaye anayezungumza maneno ukimwangalia hata jezi ya Yanga yenyewe hana. Ukimuuliza hata kadi ya Yanga hana. Sasa mtu anakuja kupigia kelele, ukimuuliza hata jezi yenyewe shilingi 50,000 40,000 hana. Sasa ili klabu iweze kusajili inatakiwa wewe uje viwanjani ununue t-shirt ili uweze nani klabu iweze kupata pesa iweze kuleta kwa wachezaji. Unapiga kelele bla bla nyingi, hata jezi ya Yanga huna. Mimi ninachokijua tushamgundua muuza mabeseni yake mkopesha mabeseni. Hata hivyo wanavyosema kwamba ni mwanajeshi, sielewi wanajeshi kwamba labda kule jeshini anaosha vyombo, lakini sio mwanajeshi ninayemjua mimi. Ninachojua ni shamgaragaza kashalala yebo Yanga 2 eke mkopesha mabeseni boyo najiwinda na mechi ijayo. Hata kocha mwenyewe alishajua kabisa tushamlamba moja, ngoja niwapumzisha wachezaji tujiwinde na mechi inayofuata. Tena huyu Mashujaa na Mjelajela, hebu angalia Mashujaa tangia pande kwenye msimu, sio msimu huu, lakini tunakwenda kukutana tarehe 11 dhidi ya Wajelajela. Mjelajela ana miaka kede kede katika soka hili. Naweza nikakwambia mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya wakopesha mabeseni dhidi ya wale Wajelajela, mchezo mgumu upo soko nne Mbeya, sio huu hapa. Mimi nilikuwa najua kabisa lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tulipoona tushamlamba kile kidude, kocha akajua akashamaliza kazi, lakini alivyoona wamesawazisha goli na anaamua sasa kuja kwa kasi, na ndio maana kaendelea kufanya sabu. Alafu mashabiki mimi ninachowashangaza kitu kimoja, asipofanya sabu analalamika, anakuambia kocha ni mgumu kufanya sabu. Akifanya sabu za pasa pasa, oh kocha yule kwa nini kamtoa yule kamtoa. Sasa hawa watu tuwaeleweje jamani? Kama unataka starehe ya fasta fasta, kuna starehe nyingi. Unaweza ukatoa 10,000, kuna madisco kibao huko. Unaweza ukaenda kukulipia kwenye ukaenda kwenye maukumbi huko, ukaenda kula music huko. Kwa hiyo tuambie tunachokuja kutafuta sisi ni kuja kuisupport timu yetu imepata ushindi, nitakuwa tuangalie na mechi ijayo. Kama wazungu wanavyokuambia, game is over, mechi imeisha, kwa tunaangalia na mechi ijayo. Sasa wewe muda wote kocha asipokichelewesha sabu unalalamika kocha kwa nini amechelewesha kufanya sabu? Akifanya sabu haraka haraka, oh kwa nini kafanya? Nyewe watu tuwaeleweje? Ina maana yani tunaweza kusema kama ndupira kweli, nilichokigundua mimi kuvaa jezi sio wote ni Yanga. Sasa hivi unaweza kukuta ndugu yake ameshindwa kuja hapa Chamazi, anaamua kumgea ndugu yake toto la Mudi linavaa jezi ya Yanga, kumbe sio Yanga ili toto la Mudi, bali limeamua kutukwa azima jezi ya Yanga. Sasa tuambie game is over, tunajipanga na mechi ijayo. Ukiangalia huko mbele kuna mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Wajelajela, anakuja KMC. Baada hapo kuna mechi muhimu ya kimataifa. Sasa wewe unataka tucheze na timu ambayo ni wakulima, wewe unataka tuvunjie wachezaji wetu muhimu. Na ndio maana ukizungumzia professional ya Pacome ana kidh kwenye mechi za kimataifa. Kuna mechi tarehe 23 tarehe 23 25 kesho kutwa tu hapa. Sasa wewe unataka acheze Pacome mechi zote. Wewe unataka kwani wote akina Mkude wamesajiliwa na Yanga na wamekula kandarasi na Yanga. Sasa wewe unataka, kwa hiyo akikaa benchi kwa unalalamika kwa nini mchezaji yule anakaa benchi? Kocha anafanya sabu, wewe kwa nini kafanya fasta fasta? Wewe kama unataka starehe, nenda kalipia kwenye madisco, sherehe zipo kibao. Sisi tunachojua tushamaliza kazi, tunajiwinda, tunasema kila watu abdua. Mpaka sasa hivi anaongoza ligi Yanga. Anaongoza kwa point ngapi? 6. Sasa wazungu wanakuambia game is over. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeenda. Mbona kuna mijitu huko inajipapatoa papatoa inashinda kigoli kimoja iongoze ligi. Inashinda migoli minne haiongozi ligi. Mimi nashinda chuma moja naongoza ligi. Nashinda Na shilingi mbili naongoza ligi. Sasa kama unaona kero, nenda kaingia kwenye maukumbi ule starehe huko kwa kina Dulla Makabila wapo huko. Sisi tunachojua mechi imeisha. Mkopesha mabesha na tusumbue wapi shehe? Eh? Una nini cha ziada cha kuniuliza ndugu yangu?
Wanasema eti kwamba walioingia ni walevi.
Waloingia?
Ni walevi.
Unajua wanaongea. Wamesemaje kwa rudia?
Walioingia kwenye baada ya mabadiliko ni walevi.
Unajua na mambo hayo katika uwanja. Siku zote anakuambia uwanja anakuja watu tofauti tofauti na kila binadamu tumetofautiana. Kama unavyoona vidole vimetofautiana, kila mmoja anaingia hapa tofauti tofauti. Naelewa katika nchi yetu na uhuru, unaweza kukuta mtu mwingine anayekuja hapa anaongea maneno hayo, unaweza kukuta kashakunywa mkangafu na wanzuki kule, ndio maana anakuja kumtoka maneno. Sisi tunachokijua kila mechi ya Yanga tunakuja kuisupport, imepata ushindi chuma mbili tunashukuru, imepata sare tunashukuru. Kwani hata msimu uliopita
Waulize walevi kina nani, nitakwambia.
Walevi?
Wanasema matao wazima ameingiza walevi. Waulize walevi kina nani, watakwambia.
Chupu chupu. Nataka nijue tu wewe ulisikia wakati wanaongea, walizungumza mlevi ni nani?
Ah, sijajua mlevi ni nani. Maana yenyewe nalalamika tu.
Hujawasikia akizungumza hivyo?
Bado sijamjua anataja nani. Hiyo waulize wenyewe na Yanga. Mlevi ni nani?
Mlevi wewe.
Maana yake ametoka ndani anasema nani wameingia walevi, ametoka wazima. Kwa nini watoe wazima waingize walevi? Ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo wameingia
Wameingia walevi, wametoka wazima. Na ametoka mzima amebaki mbovu.
lakini
Wewe kati yako, kati ya wale walioingia, unahisi ni yupi ambaye alikuwa mlevi?
Yeah.
Yaani mlevi wewe ambaye ukitoka kwako kuja hapo wewe ndio
Ah, sijajua mpaka sasa hivi.
kwa kuhisi tu.
mlevi.
Sijajua mpaka sasa hivi.
Ongea ukweli.
Sijajua mpaka sasa hivi.
Ongea saa hii tukusikie.
Yeah.
Umeangalia game mwanzo mpaka mwisho, unahisi kwamba tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani kwa kikosi cha watani wako?
Tatizo kubwa lilikuwa kuna mfanyakazi wa hewa yuko kule mbele. Kuna mfanyakazi hewa yuko kule mbele. Ndio anasumbua Yanga.
Nani huyo? Nani?
Huyo huyo wanategemea.
Naomba tumjue kwa jina.
Sasa umtaje.
Huyo huyo waliopata laana ya umeme.
Mtaje kwa jina. Mtaje kwa
Waliopata laana ya umeme.
Walipata
Wakazima umeme wakamtambulisha.
wewe taja jina hujui.
Mpaka sasa hivi ashakuwa mfanyakazi hewa.
Chi.
Ashakuwa mfanyakazi hewa sasa hivi. Hana jipya.
Mikimbio hatari, tachi hatari kwenye eneo sahihi. Vipi unasema Joseph Guede ni mlevi?
Ah, mimi sijasema mlevi. Mimi yule namuita mfanyakazi hewa.
Mfanyakazi hewa.
Mfanya kazi yeo au?
Ina maana hawezi kufanya kazi yake kwa ufasaha.
Afanye kazi.
Yanga kama anajielewa, viongozi wa Yanga na kocha wa Yanga ikiwezekana wamwamini Mzize atawasaidia, lakini sio yule.
Wewe ulijielewa kwa nini usiwasaidie mashujaa leo?
Yeah.
Young Africans ilikuwa inashinda 5, ilikuwa inapiga 5, iliwapiga yenyewe 5, KMC 5.
Wewe unajielewa mashujaa ulikuwa nao kwa nini usiwasaidie? Geuka nikuangalie.
Ikaenda kwenye likizo ama mapumziko mafupi ya AFCON na mapumziko.
Ah, wewe mwache tu. Yeye anajielewa mashujaa ndo alikuwa anashangilia goli alizunguka kote tulimuona.
Imerejea mechi tatu, ushindi wake umekuwa mgumu.
Kwa nini usiwasaidie?
Hii imekaaje?
Lazima iwe mgumu kwa sababu sasa hivi ligi ilishachangamka.
Kwanza hivyo.
Sasa hivi ligi imechangamka. Kila timu inahitaji matokeo. Kila mtu amejua kabisa nafasi gani. Kwa hiyo kila mtu anataka ajue nafasi yake. Waulize walevi kina nani, nitakwambia.
Walevi?
Wanasema matao wazima ameingiza walevi. Waulize walevi kina nani, watakwambia.
Chupu chupu. Nataka nijue tu wewe ulisikia wakati wanaongea, walizungumza mlevi ni nani?
Ah, sijajua mlevi ni nani. Maana yenyewe nalalamika tu.
Hujawasikia akizungumza hivyo?
Bado sijamjua anataja nani. Hiyo waulize wenyewe na Yanga. Mlevi ni nani?
Mlevi wewe.
Maana yake ametoka ndani anasema nani wameingia walevi, ametoka wazima. Kwa nini watoe wazima waingize walevi? Ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo wameingia
Wameingia walevi, wametoka wazima. Na ametoka mzima amebaki mbovu.
lakini
Wewe kati yako, kati ya wale walioingia, unahisi ni yupi ambaye alikuwa mlevi?
Yeah.
Yaani mlevi wewe ambaye ukitoka kwako kuja hapo wewe ndio
Ah, sijajua mpaka sasa hivi.
Kwa kuhisi tu.
mlevi.
Sijajua mpaka sasa hivi.
Ongea ukweli.
Sijajua mpaka sasa hivi.
Ongea saa hii tukusikie.
Yeah.
Umeangalia game mwanzo mpaka mwisho, unahisi kwamba tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani kwa kikosi cha watani wako?
Tatizo kubwa.